Jambo mtazamaji, na karibu kwa makala yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum usikie ni kwa nini tume ya kuajiri walimu TSC chini ya mkurugenzi wake mkuu inapaswa kulaumiwa kwa kuwadhalilisha walimu. Tume ya kuajiri walimu TSC chini ya mkurugenzi wake mkuu imewadhalilisha, kuwakandamiza na kuwanyanyasa walimu kwa sababu ya kuibuka na masharti na vikwazo vikali, vikwazo ambavyo vinaonekana kama vitisho kwa mwalimu. Vitisho hivi vimedhalilisha taaluma ya walimu na kuwafanya walimu kuonekana kama vichekechea hata mbele wanafunzi. Swali langu ni je, ni kwa nini leo hii ukimuuliza mwanafunzi taaluma ambayo angependa kuichukua siku zake za halafu, mwanafunzi atasimama kidete na kuambia kwamba hawezi akawa mwalimu? Tume hii ya TSC inayowaajiri walimu hujifanya kuonekana kama mwokozi wa mwalimu, lakini baadaye humkandamiza mwalimu kwa kumlipa mshahara tumba ama mkia wa mbuzi, licha ya kufanya kazi kubwa na kupewa masharti ya hapa na pale. Mwalimu alipo sasa hivi hadhi yake imeshuka na yeye mwenyewe amekosa motisha ya kufanya kazi yake. Naamini siku moja endapo mkurugenzi mkuu Heri Nshala atakuwa hai, awe kwamba ameondoka katika ofisi yake, matendo yake yatamfuata na kumfanya kujutia aliyowafanyia walimu. Kadi tamati nafika mwisho kwa leo, nikiaga kwa msemo mla naye uliwa zamu yake ifikapo.